Kwa majina naitwa Tunsume Baton Ngunga.
Tueleze nini kilitokea na mpaka imekuwa hivyo, changamoto ni nini?
Amna, ilikuwa ni siku ya Jumatano kama sikosei. Mimi na kibanda changu kidogo nauza zahanati pale. Kwa nikawa nauza. Ikifika saa 12 mume wangu akasema wahi kufunga. Nikasema kweli, kwa sababu na watoto wadogo ni wahi niwaandalie chakula. Nikafunga, kanisaidia mwenyewe kutoa baadhi ya vitu, kusukuma kupeleka nyumbani. Basi nikawa naenda naye. Fika watoto paka kashusha vitu. Basi mimi nikaanza kuwapikia watoto. Nikapika, nikamaliza, watoto wakala, wakawa wanaingia kulala. Nikamwambia njoo ule, na yeye akakaa akala. Kuna vijana wawili walikuwepo pale nyumbani wakawa wanakunywa nao pombe. Wakamwambia njoo ukae karibu huko, akasema hapana, mimi nakaa huko. Kwani unajitenga na si wenzio? Akasema mimi nakaa. Kumbe yeye ana mambo yake. Basi muda si muda wale vijana wakawa wanaondoka. Mimi muda saa 4:30 nikawa naingia kulala. Ile naingia kulala na yeye akawa anaingia. Akaniambia kwamba kwanza kaita Bright, akaona kwa kimya wamelala. Nikasema watoto hawa wadogo wanawahi kulala. Akasema sawa. Akasema sasa leo ni mwisho wa maisha yako. Nikamwambia kuna nini? Mimi nikachukulia utani. Nikasema kuna nini? Akasema unauliza, yani leo ndio utajua kosa ni nini, nimekukosea nini? Akasema ni maswali mengi sihitaji. Nikasema nataka tu nijue kosa ni nini. Akasema bali ya kuuliza makosa sina huo muda wa kukujibu. Mimi ndio nitajua, nimekwambia leo ndio mwisho wa maisha yako. Kumbe anapanga karibu. Akachomoa panga. Sasa mimi nisuka manywele makubwa makubwa haya, akanitangaza. Akanipiga kichwani. Nikasema ha, mimi nijua natania. Akasema hivi kuna utani? Wewe utajua. Au nataka niseme kwa sauti watu wasikie. Nikajaribu kupiga kelele, nikakosa msaada. Akanishika mdomo nisipige kelele. Basi katika kuangalia kidogo alikuwa amekunywa, tofauti na mimi pombe sijai kunywa. Basi akainua lile panga tena akanipiga nalo, kumbe nikalishika mkono wangu nikainua. Akawa ananikandamiza nalo kwa shingoni huko na alama zinaonekana. Nikawa nalinua kwa juu, tukaanguka naye mpaka kwenye mabegi ya nguo. Hivyo anguka pale, nahangaika nahangaika nipate msaada, nikashindwa. Bahati nzuri mlango wa chumbani sijui kajifunguaje. Nikasogea nyuma nyuma, akanifuata mpaka sebuleni. Nahangaika, naita watoto wapi wamelala. Piga kelele mia zisikiki. Anaendelea. Sasa sijajijua, naona ni nguvu ya Mungu jinsi alivyotaka niokoe. Sijajua nilirukaje toka pale mpaka nje pale, sijajielewa kwa kweli. Nikaona nimedondoka. Sasa ya kudondoka yeye akawa anakimbia. Sasa sijui hakujua kama mimi niko ndani au nje nilivyodondoka pale, maana ilikuwa ni giza. Basi mimi nikanyamaza. Muda si muda nimelala. Sasa hapo nimeshindwa niende wapi? Nimelala tu. Yaani sijui kwa kwenda. Kunyanyuka siwezi, kusema siwezi, nimelala. Ila namshukuru Mungu. Kichwa kinaendelea, mtu kama anaongea nilikuwa nasikia. Japokuwa uwezo wa kujibu nilikuwa sina. Kuna mtoto wangu mdogo Clever, anakaa mbali kidogo, sio sana lakini. Kumbe yeye mwenyewe akajibeba, akampata Clever kule. Akasema mamako amekufa. Yule mtoto sijui walikuwa wawili, nikasikia sauti mbili zinalia. Asema mamangu amekufa kwa nini? Baada ya hapo ye mwenyewe tena sijui ndo akajificha. Sasa hapo sielewi mimi. Mtoto analia mamangu yuko wapi? Mimi nasikia kumjibu nashindwa. Ila namshukuru Mungu. Sijui naona ni nguvu ya Mungu. Nikapaza sauti. Nikasema Clever usilie, mimi sijafa. Ndio akagundua kama niko sehemu gani. Ndio akaanza kupiga kelele yule mtoto. Sasa na mimi hapo si hapo niko uchi wa mnyama. Yaani hapo sasa sielewi, sijui watu ndio akanibeba. Baadaye yule mtoto akaanza, mimi nasikia tu anapiga kelele ovyo, mama jamani, mama mama. Nasikia, lakini sasa ile tena kujibu, nilivyojibu vile sikuendelea tena. Nikashindwa yani sauti tena kuitoa. Ndio naona akanibebea zahanati ya Ndwanga.
Baada ya zahanati naona sijui ndio nikaenda huko wilayani. Basi mpaka hivyo nikaenda rufaa. Kwa mimi sikugombana naye, sijajua kilichotokea. Kwa ndio ikawa hivyo. Na ndio sasa sijui nyuma yako ndio akachoma nyumba. Nguo zote kuungua kwa nyuma sasa.
Unakuwa mkubwa sana. Sawa, wanaume wanafanyiwa pia ukatili, lakini mkubwa sana inakuwa ni kwa wanawake pamoja na watoto. Kama tulivyomuona mama hapo, of course, yani inaumiza. Yani ukimsikiliza vizuri unaweza ukalia. Mimi nilimpokea jana, mimi ndio niliompokea kipindi anakuja hapa. Yani unaumia, unajiuliza huyu ni mama yangu kabisa, kwa nini mtu anafanya hivi? Inaumiza. Lakini kingine pia cha kuwaasa, tunajua kwamba kuna sasa hivi matatizo ya akili ni mengi sana. Sawa, yani magonjwa ya akili. Na magonjwa ya akili ni hatari sana. Sawa. Kwa hiyo nawaasa pia jamii nzima pamoja na nyie. Mtu akisha kutamkia tamko kama hilo, nitakuua. Hebu sawa, unajua hauna ugomvi, unajua kwa hali ya kawaida hauna ugomvi, unaweza ukaona ni utani, lakini naomba jamii ielewe na nyie pia muelewe. Hiyo tamko sio, yani usikae eneo hilo, sawa? Kwa sababu magonjwa ya akili yapo na yana exist kabisa. Kwa hiyo inawezekana, kwa mfano, inaweza ikatokea mtu yeye anamuona huyu kama ni nyoka, sawa? Yani akili yenyewe ina translate huyu mtu ni nyoka, ngoja nifanyeje? Ngoja nimuue. Magonjwa ya akili. Kwa hiyo mtu akikutamkia maneno kama hayo, uwe makini, usilale hiyo nyumba. Tunaelewana jamani? Lakini pia dalili nyingine ya magonjwa ya akili, mtu mwingine anaanza kupenda kujitenga, sawa? Unakuta labda alikuwa ni mtu wa watu sana, lakini anaanza kujitenga, anapenda kukaa mwenyewe mwenyewe tu, hapendi kuchangamana na jamii. Hiyo pia ni dalili mojawapo ya hatari. Mwingine pia anaweza kaanza kupenda sana dini, sawa? Yani anakuwa anapenda dini, sawa, alikuwa ni mwanadini, lakini inakuwa sasa hadi inapitiliza, muda wote anakuwa anapenda dini. Hiyo pia ni dalili ambayo inakuonyesha hapa kuna nini? Hapa kuna shida. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo nadhani tukawe wajumbe wazuri kuelekeza watu na pia tuendelee kupigana na ukatili, sawa? Kingine pia matumizi ya pombe, na wasa pia wanaume wenzangu, sio mazuri sana, kwa sababu unavotumia pombe pia akili yako inakuwa, nadhani hata aliyofanya kitendo hichi huko alipo sasa hivi anajiuliza, hivi ni mimi kweli nimefanya hivyo? Lakini kutokana na nini? Na matumizi ya pombe. Kwa hiyo matumizi ya pombe pia kupindukia sio mazuri jamani.
Kwa hiyo mimi niseme tu, wanawake wenzangu, tuendelee kupinga kwa nguvu zote hizi hali, huu ukatili wa kijinsi. Yaani tunasema ni wanawake, watoto, ni pamoja na wanawake na wanaume, lakini hasa hasa imezidi sana kwa wanawake. Tunaweza tukasema kwa sasa hivi ni Kyela, lakini hapana, hili ni janga la taifa. Kama nilichosema tu, niombe sana wizara inayohusika, nafikiri taifa ipo, hata kwenye huku mawilaya tunayo, ili jambo walione kwamba kwa sasa hivi jinsi tulivyokuwa tunalisemea kupinga, lakini tumepinga, imefikia sasa hivi imekuwa imezidi, ni zaidi ya ule upingaji. Kwa hiyo tunaomba sana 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 watufikirie sisi wamama na watoto kwa ujumla.